Naweza nikawa si mgeni machoni penu, lakini upande wangu wa kushoto anaweza akawa ni mgeni machoni kwenu, lakini si mgeni masikioni mwenu. Huyu anaweza akajitambulisha mwenyewe kwa majina. Bwana, unaitwa nani?
Yes, kwa majina naitwa Samson Sauli Swebe. Wengi hupenda kuniita Lil Qyuxa ama Qyuxa.
Bila shaka huwa unakuwa katika swala la production ndani ya ZTV Online. Mwaka 2022 ulifanya hivyo na sasa tunaingia mwaka 2023. Unawaambia nini wapenzi na watazamaji wa ZTV Online hasa katika swala la production?
Ya cha kuambia wafuatiliaji na watazamaji wa ZTV wategemee mambo makubwa sana kwa mwaka ujao, kwani tumejipanga vilivyo hususan kwenye masuala mazima ya production. Tuna mpango wa kuongeza baadhi ya vifaa, maana tumekuwa tumepungukiwa baadhi ya vifaa kwenye upande wa production, lakini hivyo vifaa kwa mwakani vitakuwepo. Pia tulikuwa tumestop kwenye swala la photography, lakini kwa mwakani litakuwepo. Tutakuwa tunafanya photography, tunafanya videography kwa mwakani.
Lil Qyuxa, tumekuwa tukiona tukishuhudia mara nyingi unafanya kazi nzuri, creative nzuri. Labda ili swala ni nani aliye kuinspire mpaka ukaamua kuwa namna hiyo?
Mi kiukweli kwenye masuala ya production tukisema ni mtu ambaye aliniinspire, my brother Lukamba, ambaye sasa hivi tunamuona kama amegeukia kwenye kuimba hivi, lakini mi niseme Lukamba ya ni mtu ambaye ameniinspire sana kuelekea kwenye masuala mazima ya production. Mi napenda videography, kwa hiyo yote imetokana na Lukamba. Nimekuwa ni mtu ambaye namfuatilia sana.
Neno la mwisho kwa watazamaji wa ZTV Online.
Ya neno la mwisho kwa watazamaji cha kuwaambia kwamba nawapenda sana, nawapenda sana. Pia wategemee vitu vikubwa sana ndani ya ZTV Online na Zone Production. Vitu vizuri sana vinakuja, wakae mkao wa kula. Yes.
Aise, huyo ni Lil Qyuxa ambaye mara nyingi huwa anatukamilishia masuala ya production ndani ya ZTV Online. Mara nyingi ukikuta nachambua game, nafanya vitu hivi na vile, basi ujue nyuma ya kamera huwa anakuwa mzee mzima Lil Qyuxa. Bwana, naaminia sana kazi zake na ametuahidi mengi yataendelea mwaka 2023, na sisi kwa imani kama Ibrania 11 mstari wa kwanza unavyosema, imani ni kuwa na hakika, tunaamini Qyuxa atafanya mengi na mazuri ndani ya usimamizi wa CEO Victor Wilbert Mushi. Bwana, saluti sana. Bwana, nakutakia wakati mzuri, fanya kazi mwanangu, usio?